But kama ungepewa deal nzuri ya Ruto, sababu hii siasa pia is about the highest bidder. Ukipewa deal nzuri na Ruto ungechukua na uambie watu mimi nimeachana na siasa na uachane nayo kabisa. Ukishasema you're out of politics, don't even tweet about it. Wachana nayo, we fanya vitu zingine. That is what you could have done. Kama unaona huku kwa opposition kila mtu ni shetani na Ruto ni mzuri, ungevuka, ungechukua hiyo deal yake na uvuke na uanze kuadvocate vitu za serikali.
Hizi ndio watu wote wa siasa wanafanya.
Huwezi sema tu unataka kufanya kitu na unaamuka tu mapema unafanya na akili zako.
That is it. Another thing Morara lazima ujue.
You'll make a lot of mistakes. Morara, ulipewa nafasi na opposition hapo. Ulipewa opposition hapo kwa opposition. Haungeacha hiyo nafasi iende, sababu kwa hiyo principle mimi nilikuwa nakuonanga hapo kwa hiyo table. Hata kama hao wote ni shetani, wewe ndio Yesu peke yake. Ukikaa tu pale, there are things that you can change when you're inside more than when you're outside.
In politics kila mtu lazima akae mahali.
So kama political analyst hapo ulimess. Hii dunia lazima ujitume na mission yako lazima ikuwe accomplished.
Morara. Morara, sababu gani watu
Kama utaifanya ukiwa hai, utaifanya kwa jeneza. Na kama utakataa kuifanya during the day, you will do it at night ukilala, because if that is what you are meant to do, you will have to do it. Kuna watu sahii wametoroka, hawataki kuwa madaktari na they were born doctors. They are treating people in dreams at night. Kuna mapastors wamekataa Yes, okay, let me take this opportunity niongee na wananchi. Leo ni weekend, siku ya kupumzika, tukingoja wakati wa kuenda kung'ang'ana huku nje kutafuta riziki ya kila siku. So I want to talk about two people today. I want to talk about Morara and again I want to talk about William Ruto political system vile anapambana saizi. So nikianza na Morara, ndugu yangu Morara, there's no reason why you should feel offended by anybody. Siasa watu wenyewe wanakujanga. You did not ask anybody, ama hukukuwa umeapply, ama haukukuwa umeambiana ati mimi Morara nataka kukuja kuongea mambo ya Gen Z. We mwenyewe umejitoa, watu wakakuembrace, ukuambia wakuchangie, wakakuchangia. So aunge nini, au haufai kukasirika na watu sababu labda kuna vitu zingine hukukuwa unaelewa. What you could have done ni kukuwa na team, sababu hizi vitu watu hawezi zifanya solo. Kuna kuanga na wewe unaweza kuwa in good in something, but you have to get a team to guide you in what to do and what not to do. Hizi ndio watu wote wa siasa wanafanya. Huwezi sema tu wewe unataka kufanya kitu na unaamuka tu mapema unafanya na akili zako. You'll make a lot of mistakes. Morara, ulipewa nafasi na opposition hapo. Ulipewa opposition hapo kwa opposition. Haungeacha hiyo nafasi iende, sababu kwa hiyo principle mimi nilikuwa nakuonanga hapo kwa hiyo table. Hata kama hao wote ni shetani, wewe ndio Yesu peke yake. Ukikaa tu pale, there are things that you can change when you're inside more than when you're outside. So kama political analyst hapo ulimess Morara. Morara, sababu gani watu walikuwa na kucontributia? You are the voice of opposition ya Gen Z. So huku kwa opposition ndio ilikuwa nafasi yako. Hakuna mahali ungefanya, huku ndio ulikuwa Morara. But kama ungepewa deal nzuri ya Ruto, sababu hii siasa pia is about the highest bidder. Ukipewa deal nzuri na Ruto ungechukua na uambie watu mimi nimeachana na siasa na uachane nayo kabisa. Ukishasema you're out of politics, don't even tweet about it. Wachana nayo, we fanya vitu zingine. That is what you could have done. Kama unaona huku kwa opposition kila mtu ni shetani na Ruto ni mzuri, ungevuka, ungechukua hiyo deal yake na uvuke na uanze kuadvocate vitu za serikali. That is it. Another thing Morara lazima ujue. Hii maisha kama ni wewe upatiane watu, chukua Morara kwa Kebaso, uchukue fate yako ama uchukue destiny yako wewe kwa mkono za watu. These people will turn into a beggar. Ni nani huwa anapendwa na kila mtu? Si ni mwenda wazimu?
Enda huko ushago, huko ule mwendawazimu wa nini wanatembeanga, mtu anampea machungwa, mtu mwingine anampatia omena, mwingine anampea mahindi. If you want to be loved by everybody, na kama hutaki mtu criticism, wachana siasa. Siasa is full of hate, jealousy, envy, na imejaa watu, yani nyoyo za watu zimebeba, watu wamebebana. Mtu anaweza tu kuwa labda amekasirishiwa na bibi, akutweetie kitu hata it doesn't make sense, si ati even he means it. So giving up because people are criticizing you, Morara, is an immature in politics. It's very mature. Huwezi kataa kufanya kitu sababu ati unatusiwa, Morara. Eh? Nani alikuwa anataka hizi vitu? Wa kila mtu amezaliwa afanye kitu, pende usipende utaifanya, na kama hutaifanya during the day, you will do it at night when you are sleeping, in your dreams. Sababu if you are manufactured for something, that is what you should do. Na hata Biblia imetuambia kuna huyu Jona. Jona aliambiwa na Mungu, ebu do a certain mission, na akasema hapana, hawezi fanya hizo vitu. Watu hawatamsikiza, watamtusi, watamfanya nini? Jona akahangaika. Eh? Akahangaika, akaanza kutoroka. Eh? What happened? Si ilibidi hata samaki immeze for I don't know how many days. Tena atemwe tu mahali alikuwa anakataa kwenda. Alitemwa tu huko, alijikuta tu huko. So if God has manufactured you, or if you are born to accomplish a certain mission, it will not matter how much wewe umeng'ang'ana nayo. Aya, Musa alikuwa anatumwa for another mission. Si alisema mambo yake yote hadi akamaliza. Mungu akamwambia, umemaliza kuongea? Unasema hauna mdomo, hauna nini, hujui kuongea, hujui Kiingereza, hujui Germany, hujui nini. Akasema no. Kwani wewe ndio umejiumba? Wewe ndio umejiweka hapo hiyo nini? Hiyo nini yako? I can even make you a deaf if I want. And make you a cripple. I'm the one who is sending you to do a certain mission. So mbona hutaki kufanya? Watu wanatumwanga wanahangaika sana. I cannot do this, nitatusiwa. So wewe Morara Kebaso, ni nani alikutuma? Eh? Before you give up in politics, before you give up, just ask yourself, ni nani alikutuma? Na kama ni mtu alikutuma, ni nani? Ende umuulize hiyo opinion tena, umuulize, ulinituma na hao watu wananitusi sana. What should I do? Ende umuulize huyu jamaa kama mtu alikutuma. Vitu za Mungu huwezi bana. If you are born a leader, be a leader. It does not matter how you are criticized. Mimi nimependa huyu kijana rafiki yangu sana Gaucho. Gaucho anatusiwangwa kila siku. Hajasoma, sijui huwa anaangalianga hizo comments zake. Na anasonga tu. Wewe utamtusi hapo na wewe hakuna kitu ya maana unafanya, ati hujasoma. Wewe umesoma, yeye hajasoma. Lakini mission yake ana accomplish, wewe yako. Eh? So politics kila mtu lazima akae mahali ya, hii dunia lazima ujitume na mission yako lazima ikuwe accomplished. Kama utaifanya ukiwa hai, utaifanya kwa jeneza. Na kama utakataa kuifanya during the day, you will do it at night ukilala, because if that is what you are meant to do, you will have to do it. Eh? Kuna watu sahii wametoroka, hawataki kuwa madaktari na they were born doctors. They are treating people in dreams at night. Eh? Kuna mapastors wamekataa kutumwa na Mungu. Wanahubiri usiku. Eh? In their dreams. Their leaders wewe wanasema, oh no, watu wanatusiza. You will be leading in your dreams. Sababu if that is what God amekuweka ufanye, utafanya ndugu yangu. Si yeye ndiye amekuumba? Kwani wewe hiyo nini yako? Hiyo system yako ina operate ni akili yako. So Morara, my friend, don't give up in politics because people are abusing you. Just organize your team, reorganize, na usikuwe mtu wash wash. Ati mtu anaku direct kama PA, then ukipata pesa sasa unamuona kama mafi. No. In politics kila mtu analeta maoni yake. Huyu alete, ule alete, na ndio maana Raila pia amekaa kwa serikali all those days, sababu ako na technocrats. Si ati Raila ndio ako na werevu. Nyinyi mnadhaningi Raila ni mwerevu. Let me tell you the truth. The likes of James Orengo, the likes of Miguna Miguna, the likes of Ababu Namwamba, the likes of now the president, huyu mwenye sahi ni President Ruto, the likes of nani, Otieno Kajwang', the likes of the people wenye walikuwa wamezunguka Raila wakaweka katikati.
ndio watoe hiyo brand inaitwa Raila Odinga. He was not doing those things alone, bwana. Saizi angekuwa ashaisha. Eh? Ama Ruto pia anafanya hizo vitu peke yake? Let me tell you. Hakuna nini? Sahii anachanganyikiwa tu sababu wenye wanamuadvise ni watu wengine wa ajabu ajabu. They are not that intelligent. Ndio maana anahangaika hangaika. But when you get it right, things will just move. So politics is not about a one man show. It's not a one man show. Mr. Morara. Hmm? Na wewe sasa kama ni utakasirikia watu, utakasirikia watu hadi siku gani? Wewe Mungu ndiye amekutuma au kutumwa na mtu. Wewe ndio umefanya mistakes. You just go and rectify those mistakes. Sababu kama ni sasa Morara, tuseme ulize nyoyo za watu, hata wachana wa Kenya. Enda tu kwa hiyo familia yenu, huyo next. Uliza my nini, my relatives or whatever. Who do you want me to be? Watu wengi watakwambia achana na siasa, enda uuze njugu. That is what they will tell you. Then hiyo njugu wao wauzi. Eh? Hakuna mtu anataka success, is a lot of jealousy, envy. Na it is better ukikufia kitu ambao unapenda. You know when you love something, when you love doing something, yani vitu unapenda unaweza fanya hata free. Angalia Ronaldo nikimaliza hii video. Na usikuwe serious sana na maisha. Ronaldo sahii analipwa pesa ngapi? Huyu Ronaldo. Na vitu anafanya ni vitu za kuchukua mpira na kuweka kwa kichwa, kuchukua kwa kichwa kuweka kwa kifua na kuweka na kupiga kwa nini? Kwa goal. Analipwa pesa ngapi? Hizo ni vitu that it needs even more intelligence. Ama ni kitu tu. You see, kama unafanya kitu ambao unapenda, mimi fanya. Fanya. One day it will pay itself. Don't worry. Sikuwe mtu asikwambie those things are nonsense. Eh? No nonsense na wao wafanyi. Eh? Hizi kila life is full of nonsense. It's full of things yenye hata wewe huwezi elewa. The more you do them, the consistency is what will attract help and will give you financial breakthrough. So Morara, you should not be nini, usikae ni kama umekasirika ndugu yangu. I don't know whether you'll get the video, but if you get it, it will help you. Usikasirikie mtu yeyote Morara. Unakasirikia nani? Jikasirikie wewe. You did a mistake of kuona kila mtu ni devil, wewe peke yako ndio angel. No. Systems will work, but system ni ya kila, ni watu wengi. Is a different people working together to achieve something. So wewe huwezi kuja pale wewe ndio malaika peke yako, wewe ndio lazima kila, no. That is not a good political script. But we understand what you are trying to do. Eh? And we will just reach there when the time comes. So Morara, usikasirikie watu bwana. Just organize your team, do the right thing, urudi, you are a good leader bwana.